Moja ya kero kubwa inayoongoza Tabora ni masuala ya ardhi, migogoro ya ardhi. Kila ukikanyaga kwenye kipande hiki cha ardhi kina watu kama watano, huyu anadai hivi, huyu anadai hivi, migogoro ya ardhi. Naomba waheshimiwa madiwani tuungane pamoja kwenda kusikiliza kero za wananchi ikiwemo migogoro ya ardhi. Na katika hili nimeambiwa kwamba watu ambao wanaongoza kutuletea migogoro ya ardhi ni wenyeviti wa serikali za mitaa. Sasa nataka kusema kama kuna mwenyekiti wa serikali za mitaa ni tatizo na ni sababu ya migogoro ya ardhi katika manispaa ya Tabora, aanze kufungasha virago. Kama kuna mwenyekiti wa serikali za mitaa ambaye ni tatizo na ni mwanzo na ni kiashiria cha migogoro ya ardhi ndani ya manispaa ya Tabora, aanze kufungasha virago. Mimi kama mkuu wa wilaya sitakubali mtu huyu arudi kwenye hicho kiti tena, sitakubali. Waheshimiwa madiwani, mjapiga makofi kwa sababu hawa wengi wanatokana na nyinyi huko, lakini kwa kweli unajisikiaje mwenyekiti wa serikali za mitaa tumekupa dhamana ya kwamba usimamie haki kwa wananchi, halafu unakuwa ni sababu ya changamoto ya kupokonya haki za wananchi ambao wewe ni kiongozi wao. Nimeambiwa kwamba unakuta mwenyekiti wa serikali za mitaa anauza kiwanja kimoja kwa watu watano, ni yule yule anayesaini, ni yule yule. Hii sio sawa. Sasa waheshimiwa madiwani, hawa wako chini yenu, nendeni mkawasimamie hao kabla jambo halijaharibika. Kama itaonekana na nitajiridhisha kwamba hii ni changamoto inayosababishwa na wenyeviti, nitafuta mamlaka ya mwenyekiti wa serikali za mitaa kuwa sehemu ya manunuzi ya viwanja katika miji yetu. Nikijiridhisha kwamba ni sehemu na ni sababu ya kusababisha migogoro kwenye manispaa yetu, nitafuta hiyo mamlaka ya wao kushiriki kwenye manunuzi ya viwanja ndani ya manispaa ya Tabora.
Tabora kama alivyosema mstahiki meya ni mji wa waungwana, watu wa karibu, narudia maneno yake, lakini si wachapakazi. Tuwe frank, si wachapakazi. Vijana wengi sana wako mitaani hawafanyi kazi, tusaidie. Lingine, mkuu wa wilaya ambalo nataka utushike mkono. Sisi hapa kila kitu ni politics, kila kitu Tabora ni politics. Ukiwagusa hapa watu wanakuambia wache. Mji hauwezi kwenda mbele, huwezi kwenda jiji katika hali hiyo. Nikupe mfano. Juzi kulikuwa kuna eneo fulani walikuwa watu wa viwanda vidogo vidogo. Manispaa imetaka kuwaondoa kwa sababu mwenye kiwanja anataka kujenga, ikawapeleka mahala. Tujiulize wako wapi? Wako mitaani. Hawakwenda kule kwa sababu hatuko aggressive. Wamejipachika kwenye viwanja humu ndani humu.